Maana mimi ameniambia ujauzito ni wangu.
Mama, mpe nafasi aseme mama.
Ameniambia mimba ni yangu.
Wanishangaza sana wewe mwanamume. Ah, wewe naongea. Usituchanganye sisi, usitukoroge. We usimtibue.
Si useme.
Sasa mimi ninakubembeleza bembeleza. Sema wewe ujauzito ni wa nani?
Mwacha atasema tu, mwacha atasema.
We koma. We sema. Mimi nina kazi nyingi za kufanya na mmenitibua.
Sema.
Nani? Hana jina. Hivi hivi ndo kusemaje? Nyabeka. Mbona umekuja na mume wangu kama Nyabeka? Eh?
Lakini mama,
Nyamazia hapo hapo. Naongea na wewe msichana usiokuwa na haya. Uko fundo huko kwenu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu nisikilize mimi mwenyewe, nisikilize.
Wasemaje wewe nawe?
Mimi kwanza naomba unisamehe. Alafu pili, mimi naomba hii kesi tuisuluhishe kiutu uzima, kwa sababu huyu dada yeye ametuambia hii mimba ni ya Beka. Na wewe Beka, hebu tuambie ule ukweli, hii mimba ni yako?
Kusema ule ukweli, ile mimba ni yangu mimi, na ilikuja kaekana baada ya kuwa kipato changu ilikuwa chini.
Sasa kama hii mimba ni ya Beka, umetoka naye wapi huyu? Mmeingia nyote mpaka hapa. Umetoka naye wapi kama hii mimba ni ya Beka?
Ndio maana nikatanguza kusema mke wangu nisamehe, nisamehe.
Mme wangu. Mbona uniheshimu lakini unapenda kunizalilisha mimi mkeo?
Kaeni chini mama, tuongee.
Eh?
lakini baba na mama mngekaa chini mkaongea, maana mimi hapa sielewi chochote, mara mimba ya baba mara ya kaka. Sasa mimi naelewaje?
Hata ndo nakorogeka kabisa.
Oya,
Sasa tukaeni chini basi, wacha nione karibu tena haja kulia.
Ukisikia utu uzima ndo huu. Mke wangu. Mimi naomba kwanza nielewe kitu kimoja hapa. Kama maji yamemwagika hayazoleki. Mimi mke wangu naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana mke wangu. Mwanangu pia naomba unisamehe. Unajua nakupenda sana mwana.
najua baba.
Beka, hili jambo lenye limefanyika hapa ni ukosefu wa kutambulishana na kujuana pia.
Naam baba, kweli.
Mimi si kujua kuwa huyu msichana ni mpenzi wako, sikujua mimi.
Sasa mwanao.
Sikujua. Na kuhusiana na hiyo mimba tutailea, sawa mke wangu? Ni mjukuu wetu yule, tutamlea mama mke wangu.
Baba, hiyo point ni nzuri.
Naam,
Yaani hapo bora tu ungemwachia kaka, maana kaka mimba si ndo ni yake.
ni yake ndio.
Wewe naomba ungeishi vizuri na mama, kaka naye akaishi vizuri na mpenzi wake. Mimi mwenyewe karibuni nitaolewa.
Mwanangu, mwanangu, watakuniacha peke yangu?
Sawa baba, hatu katika hali hizo za stori hizo, tuendelee.
Haya, sasa mke wangu, hawa wawili hatutaishi nao hapa, sawa? Tutampatia Beka lile shamba la kule chini bondeni kule, si kuna ile nyumba yake yenye alijenga kule, lakini nashangaa hataki kukaa.
Si ni vile alikuwa peke yake labda.
Alafu upande wa kazi hakuna. Sasa nika kule mpaka nije kwa mzee.
Wewe na mbona ukamuoga muoga? Wewe si ni mwanaume sasa hivi ushakuwa na kiumbe chako. Ah.
Ah, mama mwenyewe ananiona mimi bado niko mdogo, alafu utasemaje mkubwa? Wewe dadangu wewe.
Wewe na mara zingine nakuchukia tu mimi.
Usinichukie.
Haya mke wangu.
Mzee bado ako na nguvu.
Sasa mimi mume wangu nimekuelewa. Lakini nikambe umezini na mkaza mwanao itakuwaje?
Kuhusu hilo mke wangu hata usijali. Nitaenda kwa yule mtibabu wetu kule chini, nitaongea naye anishauri venye tutafanya. Nitakuja naye hapa aje atumwagie mwagie maji kwenye hichi kiwanja chetu, atuoshe pia sisi na mwanangu kidogo tuwe wasafi. Alafu hapo mambo yatakuwa mazuri.
Ushirikina tena.
Sio shirikina, sio shirikina mwanangu.
Haya sawa, haina hata shida.
Haya.
Mama amepika nini? Kwa mwanangu. Ya ana mimba.
Haya mama, karibu. Sawa. Haya mke wangu, mimi niko ndani.
Haya, karibu mama, jisikie uko huru. Hapa ndo nyumbani.
Huyu ndo mamangu, huyu ndo wifi yako sasa.
Mama na mapresha zako nakuaminia.
Umeanza wewe nawe.
Mama akiwaka amewaka.
Nyamaza mie.
Na wivu na changu amba mwanangu.
Lakini baba ungempiga.
Hawa sasa mwanangu huyo.
Eh. Ajua yule amekonda afu akula sana.
Babako ananiganda ganda.
Umeona?